Mrundiko wa taka na tatizo la kuzimbwa kwa mitaro ya maji taka unapoendelea kuwakumba wakazi wa eneo la Kariobangi, Machakos. Baadhi yao wanalalama kutokana na uchafu unaoziba mitaro ya kupitisha maji taka.
Mi ni mkaaji wa Machakos, side za Kariobangi. Alafu Kariobangi imekuwa na uchafu mingi wakati ule mvua inanyesha.
Venye mnaona hii takataka City Council imetuachia, tunafanya kazi hapa. Hii environment ni mbaya kwetu sisi.
Hii drainage bado iko na uchafu, ndio naona barabara inaharibika. Ndio ile maji inakuja wakati mvua ikija inakwama huko ndani. Hii maji inatokea huko nakuja hapo. Hata ukiangalia hii ni kama imeshibana kabisa.
Wakazi hao wakionekana kuwa na hofu ya kuchipuka kwa maradhi yanayosababishwa na uchafu kama kipindupindu, hasa wakati wa mvua, ikibainika kuwa baadhi ya watoto wanacheza karibu na maeneo hayo.
Unapata manholes zimeblock na watoto wengi wanachezea huku nje ya maplots, alafu wanashikashika hiyo uchafu, wanapatwa na magonjwa kama kuhara, vomiting.
Mimi kama mkaaji wa Kariobangi, Kariobangi South, ambao ni mahali kuna ile uchafu mwingi sana, mwingi kabisa. Watoto wanacheza kwa uchafu, hata sisi tunashangaa tutafanya nini, sababu hao watoto watapatwa na magonjwa. Sasa wakipatwa na magonjwa na saa hii madaktari wamekoma, wazazi wako taabani.
Wametoa lalama zao kwa serikali ya kaunti ya Machakos kwa kuzembea kusafisha eneo hilo, wakisema hatua mwafaka zafaa kuchukuliwa kabla janga kutokezea.
Kwa hivyo tunauliza county government kama inawezekana, kama Honorable Wavinya Ndeti atembelee Kariobangi aone vile ilivyo, au atume watu wake wakuje waangalie. Isipokuwa najua wanakuja wanaangalia, lakini waweza kuwa wampatie habari kamili, ile wanampatia ni ile ambayo haifai. Tunataka yeye asikie kilio cha watu wa Kariobangi, akuje. Hata barabara imeharibika hapa, ilikuwa na chomba na maji, ni kama mtaro huku, lami umechubuka.
Naumiza wamama, malaria nini. Tunawapa hii takataka inaweza kuwa imewekwa vizuri, upate haijatawanyika hivi. Every month inakuja inatolewa, every week inatolewa hii takataka. Unaweza pata health yetu ni poa. Tunaomba serikali izingatie kitu kama hiyo.
Tunaomba hii serikali ya county government ituangalilie hii uchafu yenye iko huku wakiwa wanaokota after one week, juu hii uchafu imetuletea madhara mingi sana.
Isaac Musyoka, Undugu TV.